Thamani ya uaminifu. Uaminifu ni kujaa imani kubwa sana kwa yule au kwa kile unachokabidhiwa na ukisimamie kwa uaminifu mpaka mwisho. Uaminifu tena ni hali ya mtu kuaminiwa kwa ajili ya jambo fulani na akalisimamia mpaka kufikisha kiwango cha mafanikio makubwa bila dosari. Inaitwa uaminifu. Uaminifu pia ni hali ya mtu kukaa akiwa kiongozi akasimamia maagizo aliyopewa na kiongozi wake kwa uaminifu mpaka kufikia kiwango kusudia. Anaweza kawa ni kiongozi wa nchi, anaweza kawa ni waziri, anaweza kawa ni daktari, akafanya kwa uaminifu kile ambacho amekabidhiwa. Hiyo tunasema ana uaminifu. Na mtu mwaminifu anatukuza kazi au anainua nchi. Na kukosekana kwa uaminifu kuna madhara kadhaa. Ukiona kiongozi wa mwaminifu, utaona taifa linashuka uchumi, utaona taifa linakuwa ni taifa la wapenda rushwa, taifa la wamafisadi, au ni taasisi iliyoharibika. Kukosekana uaminifu kanisani, kanisa hiyo halitaenda. Kukosekana uaminifu ndani ya familia, hiyo familia haitaenda. Kuangalia uaminifu ni kitu cha thamani sana. Sasa mtu akiwa mwaminifu ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, ndani ya biashara, akiwa mwaminifu kwenye taasisi, kwenye kampuni, hiyo kampuni utaona inastawi na kwenda mbele. Kwa nini makampuni mengi yanafilisika? Kwa nini nchi nyingi au miradi mingi ya serikali haiendi? Kwa kukosa uaminifu. Kutokuwa waaminifu, wanakuwa wapigaji, waizi, miradi inaharibiwa, wanaanzisha ujenzi, unaona wendi, unaona barabara haziendi, hata kama zinaenda chini ya kiwango. Barabara inakaa miezi miwili mitatu imechoka, lakini hela zinatumika ni mabilioni ya hela. Wanakosa uaminifu. Kutokuwa uaminifu ni kuiangusha nchi. Kutokuwa uaminifu ni kuangusha kanisa, ni kuangusha ndoa, kuangusha jamii, kuangusha familia. Kukosekana uaminifu kwenye familia, hiyo familia haiendi popote, hiyo ndoa haiendi popote. Bwana Yesu apewe sifa. Uaminifu ni jambo la msingi na la muhimu sana katika jamii. Unaona miradi ya nchi haiendi, unaona miradi ya kanisa pengine haiendi, unaona taasisi mbalimbali haziendi. Nini? Wamekosa uaminifu. Ukiona kwaya haisongi mbele, angalia viongozi.